Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo tukiwa katika pati ya mwisho ya kuwafahamu wake zake Mtume, azwaj Rasulullah, wake zake Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alioa wake 11. Na ajabu ama utastaajabu, kwa nini mtume awe 11, sisi tumewekewa wanne? Kuna vitu ni special kwa Mtume Muhammad. Mungu alimwambia khalisatan lak, ni kwako wewe tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutapata katika maneno mazuri, basharan la kal bashar, ni mtu lakini si mtu, ni mtu alizaliwa baba na mama, ni mtu ameoa, ni mtu pia ana watoto, lakini la kal bashar, mambo yake si ya kibinadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wake alioa 11. Wewe Muislamu sio kasema mimi namfuata Mtume Muhammad pia lazima niwe 11. Kuna vitu si vyako, ni vya mtume peke yake, Mola amempa. Sisi tumewekewa wanne mwisho. Fa in khiftum fawahida, ukihofia kuweka uadilifu basi mmoja anakutosha. Mtume wake zake 11, na insha Allah tutataja baadhi ya wake zake, tutataja baadhi ya wake zake kwa sababu alikuwa na wake wa Kiquraish, alikuwa na wake wa Kiarabu, yani katika makabila ya Kiarabu mengine, na moja alikuwa ni katika Banu Israil. Na mashuhur ambaye anajulikana sana wa kwanza ambaye ni Mquraish, Sayyidatina Khadija radhiyallahu anha, ni nana wetu, mama yetu Khadija, radhi za Allah zimwendee. Huyu alikaa na Mtume Muhammad na Mtume akampenda na yeye akampenda Mtume Muhammad, wakaishi pamoja, nyumba yao ikawa kama pepo, ambapo leo mimi na wewe tunatamani nyumba zetu ziwe kama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad akiwa pamoja na Nana Khadija. Ni mke wa kwanza, alikuwa mke mkuu, akimwelewa Mtume, akimfahamu Mtume, akimtuliza Mtume. Khadija radhiyallahu anha akajitolea mali yake yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Hata mtume alipotoka pangoni kwa babaiko kubwa, aliyembembeleza na kumtuliza na Khadija. Leo wake zetu watoka sokoni, makazini, dhiki, una mastress, ukifika basi nana kuzidisha stress juu ya stress. Lakini nyumba ya Mtume Muhammad haiko hivyo. Ndio utapata Mtume alimpenda sana Khadija, hakuoa. Saa zingine jambo linalopelekea mume aoe mke wa pili ni dhiki za huyu mke wa kwanza, lakini nana Khadija hakumfanya vitimbi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakana yeye mpaka kufa. Ndio walam yatazawaja ghairaha, hakuoa mwingine mpaka Khadija alipokufa. Na Khadija lau hangekufa, naona mtume hangeoa mwingine. Mtume alikuwa akitoka kwenye vita akitengenezewa kihema kwenye kaburi la Khadija, akimpenda mpaka Aisha akiona wivu, kwa nini kila saa mtajetaja Khadija? Huyo ndo mke wake wa kwanza. Alafu mke wake wa pili ni Aisha radhiallahu anha, ambaye ndiye alikuwa mke mdogo, yani katika wake zake Mtume alikuwa na umri, na Mtume akimpenda sana Aisha, sasa akimchekesha. Aisha alikuwa ni mtu inshallah. Hata Mtume wakati tulisoma akiuguzwa, aliombwa aende akauguziwe katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Aisha pia alikuwa Mquraish na ni binti wa rafiki yake Saidina Abi Bakar radhiallahu anhu. Watatu ni Hafsa, pia Quraishi mwingine ni Hafsa ambaye pia ni binti wa rafiki yake Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mtoto wake. Hao ndo wake mashuhur wa Quraish wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu katika Waarabu kuna Zainab binti Jahash, ambaye Zainab binti Jahash ilikuwa tarehe yake ni mrefu. Mtume alikuwa amemwozesha Zaid bin Muhammad, ambaye baadaye ilikuja mambo yalitokea akamwita Zaid bin Harith. Mambo ya tabani Waarabu walikuwa nayo sana. Alikuwa pia mke wake Mtume Zainab bin Jahsh. Hao ndo miongoni mwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo elewa na ufahamu, Mtume alikuwa na familia kubwa na alikuwa ni mume katika nyumba zake. Alikuwa akiangalia majukumu yake kama mume, ambaye pia katika watumwa aliletewa zawadi ni Mariatul Qibtiya, ambaye ndo mamake Ibrahim, mtoto wake Mtume Ibrahim bin Muhammad. Pia Mariatul Qibtiya ambaye ndo alimzalia. Na hawa watoto wote aliwapata kwa Khadija, ila Ibrahimu alimpata kwa Mariatul Qibtiya, bimaana wake wengine hawakuweza kuzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usistaajabu Mtume kwani alikuwa akipenda tu kuoa, la, Mtume alikuwa akioa kwa malengo. Mtume alikuwa akioa kwa malengo, si kwa sababu ya shahawat. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha in attabi'u illa ma yuha. Mtume mwenyewe hufata, bimaana kuoa kwake ilikuwa ni wahyi, fanya hivi, fanya hivi. Na alhamdulillah kuoa kwake kufanya kazi, kwa sababu ukienda sehemu, siri moja, ukienda sehemu kama hupendwi, oa hiyo sehemu, oa. Ukishaoa tayari utakuwa umetengeneza ushemegi, familia yake mpano. Kama kuna watu hawakupendi hawataweza kukupiga vita. Ndo kazi Mtume alikuwa akifanya. Wale wake aliwaoa kwa malengo, na alhamdulillah watu wengi wakaslimu, kwa sababu hatokubali kumpiga dadake, hatokubali kupiga mashemegi yake, ikawa ni familia tosha. Kwa hivyo hapa ndio itakuwa mwisho ya tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni bakhti kwako wewe na ni furaha iliyoje ambayo ulikuwa unafuatilia tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi hapa. Kwa hivyo usisahau na wala usighafilike kuwa siku zote unamswalia kipenzi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah nitakomea hapa. Twamwomba Allah atakabali somu zetu, akubali qiyam zetu ndani ya Ramadhan, istighfari zetu, tauba zetu insha Allah. Na watakieni Idi ya furaha, wa kulla amin wa antum bikhairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.